Shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale unaponifuatilia. Amani iwe nawe. Ninatumaini unaendelea vizuri kabisa. Ninayezungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia, hebu ninaomba fuatana nami katika kipindi hichi cha tafasiri za ndoto ambazo nimekuletea siku ya leo, kwa sababu ndoto hizi zimebeba password kubwa sana katika maisha yako. Ni muhimu sana ukazijua ndoto ambazo anaziota ili matokeo makubwa yaweze kukujilia na kukupata. Sasa ndoto ambazo nimeleta leo zinahusu mambo makubwa sana katika na maisha yako, na pengine ndoto hizi umewahi kuota kwa namna moja ama nyingine, au utakuja kuota. Sasa ni muhimu sana ukajua ndoto hii pale ambapo uliwahi kuota inatakiwa uishughulikie kwa namna gani, au kama utakuja kuiota pia inatakiwa ujue namna ya kuishughulikia ndoto ya namna hii. Kwa hiyo ninaomba jambo la kuzingatia, fuatana nami mwanzo mpaka mwisho, lakini kama huja subscribe channel yetu hii, ninaomba bonyeza alama ya subscribe kuwa kwanza kupata mafundisho yetu yote yanayotoka katika channel yetu hii. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Sasa ndoto ya kwanza tunasema kwamba pale ambapo ukaona umelala usiku alafu ukaota ndoto uko na viongozi wakubwa sana, yani uko na viongozi, unakuta uko na watu ambao ni masuperstar, au ukaona uko na watu ambao ni wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, marais, yani unaona uko na wale watu ambao ni wakubwa, na unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto niko na watu wakubwa namna hii katika usingizi wangu? Sasa ishara ya namna hiyo, pale ambapo unaota ndoto umekaa na watu wakubwa, watu ambao ni wana majina makubwa, watu ambao wanasikilikana sana katika hiyo taifa au dunia. Sasa ishara ya namna hiyo, pale ambapo unaona uko na watu wakubwa kiroho, tafsiri yake ni kwamba Mungu anakuonyesha nyota yako ni, au tunasema ile hatima yako ni kubwa, au Mungu anakuonyesha kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Kama ulikuwa unajiona bana, mimi ni wa kawaida tu, na pengine asilimia kubwa wa ndoto kama hizi unakuta ni watu ambao ni wana maisha ya chini sana, wana hali za chini sana kiuchumi, kwa vipato, lakini pia kihuduma. Sasa unajiuliza kwamba kwa nini? Au unakuta kama wewe ni mtumishi una kanisa dogo, au pengine ndo umeitwa na Mungu na wito, alafu unakuta unaota ndoto kuna wale wahubiri wakubwa wa kimataifa, wakina Daniel Kolenda, wakina Reinhard Bonnke, yani wale watu ambao ni mashuhuri duniani, wakina TB Joshua. Na ni kwenye ndoto unaona upo nao, unaongea nao, unazungumza nao, mpaka unasema kwa nini niwe naota ndoto ya namna hii? Lakini sasa ishara ya namna hiyo, maana yake Mungu anakuonyesha kwamba usijidharau. Kile kitu Mungu alichokupa au kile kitu Mungu alichokubebesha ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unahitaji usimame sana kushikilia wingu la Mungu, unahitaji usimame sana na ibada na utakatifu, ili yale mambo mabaya ambayo adui amekuandalia yaweze kukaa mbali na wewe, lakini ile hatima kubwa ya Mungu aliyoweka ndani yako endelee kuichuchumilia, lakini pia uendelee kuishi maisha yanayompendeza Mungu ili Mungu aweze kuleta neema yake kubwa ya ushindi na baraka. Kwa hiyo ndoto nyingine tunasema kwamba kuota ndoto ukiona unashindwa kutoa sauti wakati unahitaji msaada. Kwenye ndoto unakuta mtu amelala, anaona yupo katikati ya vita, anaona ameshikwa, pengine amefungwa mikono na miguu, au pengine anaona maadui wanamkimbiza, anajitahidi sana kutoa sauti, sauti haitoki, sauti haitoki kabisa. Anatoa sauti, anaita, sauti haitoki. Au mwingine unakuta amelala, alafu kuna majinamizi yamekuja yameingia humo ndani, yanaminya, lakini kila akijitahidi kuita, akijitahidi kutoa sauti, anakuta kwamba hakuna msaada wowote unaotokea, hakuna msaada wowote unaokuja, na pengine sauti inakuwa imekauka kabisa, na unajiuliza kwamba ndoto ya namna hii inakuwa imebeba taarifa gani, au ndoto ya namna hii inakuwa imebeba ujumbe gani katika maisha yangu? Sasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiona au unapoletewa, sasa tafsiri yake ni kwamba kuna maeneo katika maisha yako tunasema kwamba unahitaji kusimama kiroho vizuri na Mungu ili yale maeneo ambayo adui anataka ayanyamazishe au alete mabaya au maafa ya aweze kushindwa. Huo mpango mbaya huo adui aliyouandaa uweze kushindwa na ili Mungu aweze kuleta ile neema ya baraka na ushindi katika maisha yako. Manake hapo pia ukiona unapambana kiroho, unaona unaita watu waje kukusaidia, alafu sauti yako haitoki, hiyo pia inaweza ikawa tafsiri kwamba msaada wako wa kiroho uko mbali sana, msaada wako wa kusaidiwa au wa kiroho, manake unajua kwamba msaada wako wa kiroho wewe uko mbali. Kwa hiyo unahitaji sana kukaa vizuri na Mungu, unahitaji kukaa karibu sana na Mungu ili ule mpango mbaya ambao adui amekuandalia au ule mpango mbaya ambao mtesi amekuandalia, Mungu aweze kuleta neema yake kubwa ya ushindi na baraka katika maisha yako. Lakini pia ndoto nyingine tunasema ukiota ndoto ukiona unajenga nyumba au ukuta, hiyo ni ishara nzuri sana kama ukuta huo ukaona umejengwa. Sasa ukiota ndoto ukiona unajenga ukuta au unajenga nyumba, hiyo ni ishara nzuri sana. Ila ikiwa unaota ndoto ukiona itakuwa shida ukiota ndoto ukiona unajenga na ukuta ukabomoka au ukaanguka, hiyo ni ishara kuwa misingi yako ya kiroho haipo sawa. Sasa ndoto ya namna hii pale ambapo unakuta mtu amelala halafu anaota ndoto anaona anajenga boma, anajenga ukuta, lakini kwa namna ajabu ule ukuta anaona unabomoka au anaona ile nyumba aliyojenga inabomoka. Sasa kiroho tafsiri yake ni kwamba unajuzwa wazi kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa. Kuna kitu ambacho hakipo sawa, manake misingi unayojenga sio imara. Kwa sababu maandiko anasema kama msingi ukiharibika mwenye yake atafanya nini? Sasa kiroho ukiwa unaota ndoto ukiona unajenga alafu ule ukuta unabomoka, manake misingi yako ni mibovu. Hata jambo una asilimia kubwa ndoto ya namna hiyo unakuta mtu anataka afanye kitu fulani katika maisha yake. Sasa kile kitu ambacho unataka ukifanya au ukianzishe, pengine ni biashara au pengine unataka ujenge makazi au shule, whatever you are, lakini kitu ambacho una ni choice yako na wiwa ndani kwamba hichi kitu nataka nikifanye. Sasa ukiletewa ndoto ya namna hiyo kabla hujakifanya, manake Mungu anakuambia kwamba kuna kitu hakiko sawa. Inahitaji usimame kwanza kwenye maombi, ujiboreshe, ujiweke vizuri ili lile jambo ambalo unataka kulipambania liweze kukujilia na kukupata, kwa sababu ishara za namna hiyo pale ambapo naletewa, manake ukiona umejenga nyumba imesimama au ukuta umesimama, hiyo ni alama nzuri. Ila ukiona umejenga alafu huo ukuta ukaona unabomoka, basi hapo pana shida. Maandiko yanasema kama msingi ukiharibika mwenye yake atafanya nini? Sasa hiyo maanake ni shida. Kuna vitu ambavyo unajenga kwenye msingi ambao ni mbovu. Hata kama ni mahusiano, unataka uanze mahusiano, maanake hayo mahusiano pia ni mabovu. Kama unataka uanze biashara, hiyo biashara pia maanake haiko sawa, ina matatizo. Kwa hiyo ishara nyingine tunasema kwamba pale ambapo ukaota ndoto ukaona una mimba, umelala alafu unaona una mimba, tumbo lako ni mja mzito, pengine ni mwanaume au mwanamke, na unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto nina mimba? Sasa ndoto ya mimba huwa ina maana mbili, huwa ina maana mbili. Ukiota ndoto na mimba, inaweza ikawa ni mimba ya baraka, inaweza ikawa ni mimba ya huduma, inaweza ikawa ni mimba ya biashara, inaweza ikawa ni mimba ya baraka za uzao, inaweza ikawa ni mimba ya dhambi. Sasa ndoto ya namna hii inakuwa ina maana nyingi sana, lakini yule muotaji wa ndoto ndo atajiangalia amesimameje kiroho au amesimameje na Mungu. Kama anaishi maisha matakatifu, maana yake ni kwamba hiyo ni mimba ya baraka au hiyo ni mimba ya huduma, hiyo ni mimba ya vipawa na mafanikio. Kwa hiyo hiyo ni ishara nzuri sana kiroho. Lakini kama mtu ni mtenda dhambi, kama mtu au unakuta mtu kaokoka alafu kaenda njia ambazo haziko sawa, hazimpendezi Mungu, atamletea hiyo ndoto. Kusoma maandiko anasema tazama huyu, ukisoma ile Zaburi anasema tazama huyu ana mimba, mimba ya mazala, na ile mimba amezaa uovu. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona una mimba alafu hujasimama na Mungu, mimba hiyo manake ni mimba ya dhambi kama hujasimama sawa na Bwana. Kwa hiyo Mungu anakujuza wazi haraka sana uingie kwenye maombi ya toba. Haraka sana uweze kuingia kwenye maombi ya rehema ili Mungu aweze kuleta neema yake katika maisha yako. Lakini ndoto nyingine tunasema ukiota ndoto ukiona unavuna mazao au unavua samaki.
Pale ambapo umelala ukiota unavuna mazao mengi au unavua samaki, tunasema hiyo ni ishara ya kupata baraka na ustawi katika maisha yako. Pale ambapo unaona kabisa umelala unavua samaki wengi sana, unavua samaki wengi sana katika usingizi wako. Sasa ishara ya namna hiyo ni ishara nzuri sana, manake kiroho Mungu anakujuza kwamba ziko baraka yako, mafanikio ambayo Mungu amekuandalia au ambayo Bwana anataka ayalete katika maisha yako. Unahitaji uendelee kusimama sana na yeye. Hiyo ni alama nzuri, ustawi, baraka, kwa sababu ukiota ndoto ukiona unavuna, hiyo ni alama ya baraka, manake kuna mema yanaenda kukujilia. Pia ukiota ndoto ukiona unavua samaki, hiyo pia kama ni mtumishi inaweza ikawa inaashiria kwamba mwito wako Yesu anakuonyesha amekuita kuwaleta watu kwa Yesu, au amekuita kuwaleta watu shambani mwa Bwana. Kwa hiyo ishara za namna hiyo pale ambapo unakuwa unaziona ni alama nzuri sana. Pale ambapo ukaota ndoto ukaona unavua samaki, hiyo ni alama ya moja ya baraka kubwa sana kiroho pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Sasa ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona unajificha dhidi ya adui, hiyo ni ishara kubwa ya ulinzi wa kiroho. Pale ambapo unaona unapambana alafu ukaota ndoto unajificha juu ya adui yako, yani unapambana unapambana vita kali, alafu ukaona umejificha, au mbali na kujificha ukaona umebebwa, upo katikati ya vita unapambana vita, alafu ukaona unapaa juu ya maadui zako, unatoka chini unapaa juu, maadui wako umeshika silaha, risasi, mapanga, misumeno, ili mradi tu wa kuzuru maisha yako, alafu ukaota ndoto umefanikiwa kubebwa ukapaa juu yao. Sasa hiyo ni alama nzuri, maanake Mungu anakuonyesha, anakuepusha dhidi ya mashambulizi ya maadui zako, au anakuepusha dhidi ya mashambulizi ya watesi wako. Kwa hiyo kiroho unapokuwa unaona ishara ya namna hiyo, pia hiyo ni ishara nzuri na ya baraka na mafanikio. Kwa hiyo kama unakuwa unaota ndoto za namna hiyo, elewa kabisa ni Mungu anakuwa anakufunulia yale mambo ambayo yanakuja katika maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza hiyo alama ya subscribe kuwa kwanza kupata mafundisho yetu yote yanayotoka katika channel yetu hii. Lakini pia ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Mungu akubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.